La Yesu wa Nazareti, napasua leo kwa jina la Yesu Kristo kila madhabahu ya giza, kila madhabahu ya kuzimu, kila madhabahu ya mashetani, kila madhabahu ya umaskini juu ya watu wako kwa jina la Yesu. Ninapasua madhabahu hiyo, naivunja madhabahu hiyo kwa jina la Yesu. Aliyowekewa mapepo ili awe maskini, aliyewekewa mapepo ili afilisike, aliyewekewa mapepo ili afe kabla wakati. Bwana, leo umenipatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, nami nazipasua kila nguvu ya mashetani, ninaipasua kwa jina la Yesu wa Nazareti. Mamlaka, napasua kila nguvu ya giza, napasua kila nguvu ya pepo, napasua kwa jina la Yesu. Ninang'oa ndani yako kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto kwa jina la Yesu, kwa damu na kondoo. Moto wa Bwana leo, moto wa Bwana leo kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya ukombozi kwa jina la Yesu. Mikono yako ikombolewe, mwili wako ufunguliwe, nafsi yako ifunguliwe. Kama Mungu aishivyo, pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Ninakutoa kwenye shimo la uharibifu, ninakutoa kwenye shimo la mauti, ninakutoa kwenye udongo wa utelezi kwa jina la Yesu. Ninapasua mfuniko wa giza uliowekwa usoni mwako, ninapasua funiko la kobe waloweka usoni mwako, ile ganda la kobe ulilofunikwa nalo usoni, nalipasua leo kwa jina la Yesu, nalipasua leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ikapona ya mosha kwa jina la Yesu, ninaondoa leo kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia maisha yake, achia, achia kwa jina la Yesu, achia, achia kwa damu ya Mwana-Kondoo, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu. Ng'oka ndani ya watu, ng'oka ndani yao, achia maisha yao, ng'oka ndani yao, achia baraka zao, achia upenyo wao, achia kwa damu ya Yesu. Shondukusapa yambarusapa yanakapo kwa jina la Yesu. Baba, utazame kila mkono unahitaji baraka, kila mkono unahitaji kufunguliwa, kila mkono ulioinuliwa juu, uwe mkono wa mtoto mdogo, uwe mkono wa mtu mwanaume au wa mtu mwanamke, binti ama mwanamke mtu mzima, ninafungua maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa maana Yesu amesema yeyote mtakayemfungua duniani amefunguliwa na mbinguni. Leo nawafungua, leo nawafungua, kwa maana kuwafungua watu wako waliofungwa Bwana, hilo ni agizo lako Yesu. Ninawafungua leo kwa jina la Yesu. Kila aliyefungwa wa kwako Yesu anafunguliwa leo kwa jina la Yesu, kwa jina lako Yesu. Ninawafungua watu wako kwa mamlaka ya moto, ninawafungua watu wako kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu. Watu wako wafunguliwe, waliofungwa wasifanikiwe, wafunguliwe Bwana. Waliofungwa wasimiliki pesa, wamiliki pesa sasa kwa damu ya mwana kondoo. Waliofungwa na mashetani wasimiliki utajiri mkubwa, wamiliki sasa kwa damu ya mwana kondoo. Inaachilia nguvu, inaachilia nguvu ya Mungu ya kumiliki baraka, ya kumiliki fedha, ya kumiliki uzao, ya kumiliki familia njema, ya kumiliki biashara. Ninaachilia wewe mtu, nyosha mikono yako, huo unasema napokea kwa Bwana kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya kumiliki mtaji mkubwa wa biashara kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya kumiliki afya njema kutoka kwa Bwana. Ninaachilia nguvu ya kumiliki uzao, uzao uliobarikiwa kutoka kwa Bwana. Ninaachilia nguvu ya kumiliki ndoa takatifu yenye heshima kutoka kwa Bwana. Ninaachilia baraka ya kumiliki mtaji mkubwa kutoka kwa Bwana. Ninaachilia neema juu ya maisha yako. Ninaachilia nguvu ya ulinzi wa Mungu kwa damu na kondoo. Ninaachilia uweza watakaoshindana wewe, Mungu atashindana nao kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Waliorogwa usoni, waliorogwa mikono, waliorogwa matumbo, waliorogwa miguu, waliorogwa akili, kwa jina la Yesu, kwa damu Yesu ninasambaratisha, e Bwana, kila aina ya uchawi juu ya watu wako, kila mbegu ya uchawi iliyoingia ndani ya maisha yao na iteketeza.
Kwa jina la Yesu. Uchawi uliotumwa, uchawi uliotegwa barabarani, ninateketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kama walivyosema kupitia kinywa cha Paulo mtume kwenye Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 1 mpaka wa 3, akiwaambia Wagalatia walikuwa na akili hapo kwanza, walianza katika wapo kwanza, walianza wakifanikiwa rohoni, walipologwa imeandikwa, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaloga? Kumbe watu wanaweza kulogwa. E Bwana, kwa damu ya Yesu, kama yupo miongoni mwetu aliyelogwa, aliyefungwa, aliyetupiwa majini, kama yupo, ninaamrisha sasa kwa damu ya mwana-kondoo, chochote kilichotupwa kwenye maisha yako ninaamrisha kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninaamrisha kwa moto kwa damu ya Yesu, ninaamrisha kwa jina la Yesu, ninaamrisha kwa damu ya Yesu, kila nguvu ya giza iliyokaa kwenye macho, iliyokaa kichwani, iliyofunga ulimi, kifungo cha uso, kifungo cha moyo, kifungo cha mikono, kifungo cha akili, kila kilichofunga maisha yako, ninatuma moto kwa damu ya Yesu, ninatuma moto kwa jina la Yesu, ninaachilia moto, ninaachilia moto wa Bwana kwenye ulimwengu wa roho, ninaachilia moto, kila mmoja lazima afunguke, lazima afunguke. Kila mmoja shika tumbo lako kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninaachilia moto kwenye tumbo la huyu mama, kwenye tumbo la huyu baba, kwenye tumbo la huyu kijana, kwenye tumbo la huyu mtoto, kwenye tumbo la huyu binti, kwa jina la Yesu. Kila kilichozama cha nguvu za giza kwenye tumbo lako ninang'oa kwa damu ya Yesu, ninang'oa sasa, ninang'oa sasa kwa damu ya Yesu, ninapasua pasua kwa jina la Yesu. Shundukusapu, kile kinachotembea ndani ya hilo tumbo ninakiamrisha kuanzia sasa kisagwesagwe kwa damu ya Yesu, kisagwesagwe kwa jina la Yesu. Kila cha kipepo, kila cha kichawi, kila cha kiganga, kila cha majini kilicho ndani ya tumbo, ninaamsha moto wa Mungu ndani ya matumbo hayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa maana imeandikwa, kila silaha itakayofanyika dhidi yako haitafanikiwa, haitapenya kwa damu ya Yesu. Mwana Mungu ali hai, Mwana Mungu ali hai, moto wa Bwana, moto wa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Baba, fungua miili yao, fungua miili yao sasa. Kila mmoja afunguliwe, kila mmoja afunguliwe, kila mmoja afunguliwe, kila mmoja afunguliwe, kila mmoja afunguliwe kwa jina la Yesu. Malizia mkono wako kichwani, weka kichwani, nimalizie maombi. Weka kichwani, nimalizie maombi. Kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, weka nimalizie. Shadoko shapo raba shapo shakapa rino shapina makapo. Ninaamrisha kwa jina la Yesu wa Nazareti, kila kilichokaa kichwani cha kipepo kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza iliyokaa kichwani inayotesa huyu binti, huyu mama, huyu kijana, huyu mtoto, ninakung'oa kwa mamlaka ya kipekee ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu ali hai, Simba wa kabila Yuda. Ninakung'oa leo, achia, ondoka juu ya kichwa chake, ondoka ndani ya ufahamu wake, toka kwa jina Yesu, achia maisha yake, toka kwa jina Yesu, toka ndani yake. Ninaachilia moto, moto, kila usingizi aliyomwagiwa na mapepo, aliyomwagiwa na wachawi, usingizi wa aina yote ninauteketeza kwa jina Yesu. Kila namna aliyolazwa, kila namna aliyofungwa, kila namna aliyoharibiwa, naifunga kwa jina Yesu, nateketeza kwa damu ya Yesu. Waachie, waachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aliyeongezewa pombe, aliyeongezewa bangi, aliyeongezewa umalaya, aliyeongezewa ukahaba, aliyeongezewa uzinzi, aliyeongezewa wizi, kila cha kulogwa ndani ya maisha yako, toka kwa jina Yesu, toka kwa damu Yesu, toka kwa damu Yesu, kwa jina Ondoka, ondoka, achia maisha yao, toka Yesu, toka, toka kwa jina Yesu. Shondoko sapo, naona vitu vinatoka, vinatoka ndani ya watu wa Mungu, naona vinakimbia, toka ndani yao kwa jina Yesu. Kile ulichoongezewa ambacho sio cha kawaida kitoke, udhaifu wa kuongezewa toka ndani yake, toka ndani yao kwa jina Yesu, toka, toka, achia moyo, achia moyo, moyo kuwa mbaya kwa namna ya kurogwa, toka, toka, akili kuwa mbaya kwa namna ya kurogwa, toka, kutokuelewa kwa namna ya kurogwa, toka, kutokusikia kwa namna ya kurogwa, toka, uziwi wa kichawi, upofu wa kichawi, magonjwa ya kipepo, toka ndani yao, achia maisha yao kwa jina Yesu. Kufungwa ufahamu, achia ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao kwa jina Yesu. Achia, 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 ninapiga, napasua, navunja kwa damu ya Yesu. Ng'oka, ng'oka ndani yao, toka ndani yao, toka ndani yao. Shandoko sapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliokuwekea giza, waliokuwekea giza, inawezekana huonekani katikati ya watu, inawezekana umefunikwa giza. Kila aliyetupiwa giza la kishetani kwa jina la Yesu, kila aliyetupiwa giza, kila aliyetupiwa giza la kipepo kwa jina la Yesu, ninang'oa kila giza ambalo limetupwa juu yako, ninaliondoa leo kwa jina la Yesu. Naondoa giza juu yako, juu ya maisha yako, juu ya afya yako, juu ya uchumi wako, ninaondoa kwa jina la Yesu. Ukombolewe kuanzia leo, uonekane kwenye mioyo ya watu, uonekane kwa jina la Yesu. Shondo kusabu uchawi wa kusauliwa, watu waliokutupia uchawi ili usaulike kwa watu kwamba upo, kwa jina la Yesu na uteketeza kwa jina la Yesu. Anza kung'aa sasa, anza kung'aa sasa kwenye ulimwengu wa roho, na kung'arisha kwa damu ya Yesu, na kung'arisha kwa damu ya Yesu, kwa maana imeandikwa, ombeni yote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili yako, ninaomba kwa jina la Yesu, kwa maana imeandikwa, ikiwa mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima, na aombewe na wazee kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Mungu juu yako, ufunguliwe leo, iwe mwisho, iwe mwisho wa mateso, iwe mwisho wa balaa, iwe mwisho popote ulipo, kwa jina la Yesu, kwa damu na kondoo, na kuombea na kufungua na kuweka huru popote ulipo Tanzania, mkoa wote ulipo, na kufungua kwa jina la Yesu, mtaa wote, kata yoyote, tarafa yoyote ulipo, na kufungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa maana Yesu amesema kila mtakayemfungua atakuwa amefunguliwa duniani na mbinguni pia. Leo ni ibada ya kufunguliwa kwako. Umefunguliwa, umefunguliwa. Biashara yako, mtaji wako, familia yako, uzao wako umefunguka, umepenya, akili yako imefunguka, mawazo yako yamefunguka, moyo wako umefunguka, mwili wako, tumbo lako, kifua chako, mgongo wako, viuno vyako vimefunguka kuanzia leo kwa jina la Yesu. Kila aliyekufunga afungwe yeye kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu.